Watumishi wa Mungu Dar es Salaam, nimekuja tena na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wakati huu ni wakati mzuri sana wa kujadili utumishi wetu, utume wetu tuliopewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini wakati huu nimekuja kuzungumza habari ya neema ambayo iko mbele yetu. Kituo cha Mfinyanzi na N2N kwa pamoja, neema imetokea kwamba tumepata mfadhili mkubwa ili kero liweze kuisha. Watu wengi mnakumbuka, unaweza ukawalea watoto alafu wakakuacha tu kwa message namna hii, alafu kaanza kuwalaani kwamba nimewasaidia hawajaniheshimu, kumbe hatujawalea. Sasa kituo cha kulea watumishi wa Mungu wale wanaokusudia wakusaidia katika huduma kimepatikana na mfadhili amepatikana. Sasa tarehe 11 Jumamosi saa 2:30 mfadhili atakuwa hapa na kualika we mtume, nabii, whatever, mchungaji, una maono ya kufungua matawi, una maono ya kuongeza kazi, ende huku na kule, upate wasaidizi wazuri. Siku hiyo usikose, Jumamosi ijayo ni tarehe 11 hapa hapa NAIOTH Gospel Assembly saa 2:30. Tutakuwepo hapa mpaka saa 6, tukila chakula tunatawanyika. Mimi ninachokuomba uwahi kabla mfadhili hajaondoka. Kilio chako kimefika kwamba utaleaje watumishi, utawaandaaje watumishi wa kusaidia kazi, utaipelekeje kazi vijijini, miji mingine, mikoa mingine. Sasa neema imepatikana, ila usikose askofu, usikose mchungaji, usikose mwinjilisti. Hapa NAIOTH Gospel Assembly Mabibo External utakuwepo, na simu ndio hiyo utakayoiona hapo chini, itakusaidia kufika hapa, na naamini wote tutafahamiana. Mimi kwa majina naitwa Askofu David Mwasota wa kanisa la NAIOTH Gospel Assembly. Mungu akubariki.